Chris Sambo, naye mfasiri katika lugha ya ishara ni Velma Koth. Na moja kwa moja ni kwamba naibu wa rais William Ruto amewarai Wakenya kujitenga na siasa na badala yake kushirikiana ili kuendeleza taifa. Ruto aliyekuwa akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya maombi kwenye kanisa la Pentecostal Assemblies of God eneo la Jericho hapa jijini Nairobi, amesisitiza kuwa Kenya inataweza kusonga mbele tu iwapo raia na viongozi watashirikiana.
Wabariki, wabariki.
Naibu Rais William Ruto mapema hii leo alikuwa mgeni wa wakazi wa eneo la Eastlands kwenye kaunti ya Nairobi, huku akihudhuria maombi katika kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG eneo la Jericho. Na baada tu ya kukamilisha hotuba yake ya kuwarai Wakenya kusitisha siasa na kushirikiana kwa manufaa ya taifa, waumini pamoja na viongozi wa kanisa hawakusalia nyuma katika kumteremshia baraka na dua njema naibu rais.
Kumzingira na
Haya, mimi nawaambia ni mipango ya kubadilisha maisha ya watu wa Kenya, because that is the duty and responsibility of every government. Nyinyi mnanielewa? Mambo ya ingine ya siasa tutaongea siku hiyo ingine, kwa sababu kupiga kura ni siku moja in 5 years. Hapa katikati lazima tupange vile maisha ya wananchi itabadilika.
Na pindi tu baada ya kukamilika kwa ibada,
Hebu nione vijana wa Nairobi wanasema wako tayari.
Hustler kama anavyofahamika na wengi akakutana na wasakaji kutoka maeneo tofauti tofauti ya jiji la Nairobi akiwa na rundo na ahadi zenye matumaini makubwa. Kelvin Ogome, KUTV.